Sir, this is Gachie Skyman TV. Welcome to our show. An opinion poll was carried out secretly by Azimio, and it was done by none other by the leaders of this party. Kile ambacho kimetokea ni cha kushangaza kwa sababu the opinion poll was meant to find out the most popular running mate for one Raila Amolo Odinga, who is the Azimio candidate. Na kile ambacho kinatokea ni cha kushangaza kwa sababu Martha Karua anajitokeza kama mtu ambaye ana wafuasi wengi sana, mtu ambaye anapendelewa sana at 64%, followed by one Stephen Kalonzo with that 6%. Na wengine wanapata, because actually the issue was between the two, kwa sababu Raila has zeroed in on Kalonzo and Martha Karua, lakini kile ambacho kinajitokeza ni kwamba most popular among women is Martha Karua because she's garnering 75% among women, but on average she's getting 65. And she's bringing a lot of excitement in Mount Kenya. It is said that according to the opinion poll, this is one person who will give Ruto a run for his money in Mount Kenya region, kwa sababu the excitement is likely to rob Ruto kura nyingi sana, ufuasi mwingi sana, hususan ufuasi wa wanawake. Jambo lingine ambalo linajitokeza ni kwamba there are so many undecided voters, especially in Mount Kenya and other parts of the country. So all these undecided voters will be swayed to Azimio by the candidacy of Martha Karua. Kwa hivyo kile ambacho kinajitokeza ni kwamba uungwaji mkono wake unatishia umaarufu wa Ruto katika sehemu za Mlima Kenya. And she is coming out as the king queen, the queen, nini, we call the queen pin of Mount Kenya region. Because you see, you don't have a kingpin in Mount Kenya, but she's coming out as the next queen pin of Mount Kenya. Because unapoangalia wengine akina Moses Kuria wameshindwa, unapoangalia wengine wameshindwa kuwa vigogo wa Mlima Kenya, lakini yeye kuwepo kwake pale ni kuwepo ambacho kunaleta vitisho. Utaona kwamba it is said that she may even rally 40% of the voters from Mount Kenya. Na hili ndilo jambo ambalo linawashangaza wengi sana, kwa sababu hapo mbeleni watu walikuwa wakisema kwamba she is not likely to sway Mount Kenyan votes, lakini kile ambacho kinajitokeza ambacho ni cha kuvunja moyo ni kwamba if this is the case, half of the Kamba votes will remain in Azimio and the other half may not even vote. So they are likely to have apathy of about 50% from the Kamba community, kwa sababu wao wanatarajia kwamba Kalonzo ndiye ambaye atakuwa mgombea mwenza wake Raila Amolo Odinga. But you see, numbers never lie. Who is Martha Karua? Martha Karua was born in 22nd September 1957, and if you calculate, tutaona kwamba ana miaka 64, 64 years, born in Kirinyaga, and she's an alumni of Kabare Girls. She's a mother of two children and an advocate and a senior counsel in that case. There was a time she was a magistrate, and if you look at it, there was a time she was the Gichugu MP for quite some time, and then she is very much experienced kwa sababu amewahi kuwa the Minister of Justice and Constitutional Affairs until she resigned in 2009. And her father, I think, was Father Jackson Karua. And when you look at her, is somebody who is average. When ukimwangalia utaona kwamba ukiangalia hasa upande wa kiuchumi, the net worth, she's an upper middle woman politician. Ni kwamba sio kama Waiguru ambao amejilimbikizia mali nyingi sana, sio kama wanawake wengine ambao ni matajiri kama Ngilu. Huyu ni mtu ambaye I think even when she was in Kibaki's government, some people used to mock her as a poor lady from Kirinyaga kwa sababu kule kuwepo kwake katika serikali hakujamletea manufaa ya kiuchumi, hajajilimbikizia mali, hajaiba mali kama wanasiasa wengi kama tunavyoona. And when you look at it, you should ask yourself, what does Martha Karua brings in Azimio? Suppose amechaguliwa kuwa running mate, something I understand Uhuru and Ruto, no, not Ruto, Uhuru and Raila are not very comfortable with, kwa sababu according to them they would prefer Peter Kenneth, if not Munya. Kwa hivyo kile kinajitokeza ni kwamba she brings a lot of meritocracy. Meritocracy ni pale ambapo unaona kwamba mtu anapewa kazi kwa sababu amehitimu. Mtu anapewa kazi kwa sababu inafaa, sio kwamba anachaguliwa kwa sababu wewe ni ndugu ya mtu fulani, kwa sababu wewe ni dada ya mtu fulani, kwa sababu wewe ni girlfriend ya mtu fulani. Kwa hivyo according to her, she One person who believes in meritocracy. The other thing is she brings integrity. Integrity is very, very important kwa sababu unapoangalia Ruto's party, Ruto's party is full of people who have questionable characters, some with court cases, some with integrity issues, some who cannot even rely, pass chapter 6 of the constitution. Kwamba huyu ni mtu ambaye unapomwangalia ni mtu you cannot compromise when it comes to integrity. The other issue is that she brings the rule of law. Kwamba sio mtu kufanya vile anavyotaka, sio mtu kufanyiwa uamuzi eti kwa sababu watu wanakutana katika klabu wakinywa pombe, huko ndiko ambapo wanafanyia maamuzi. Martha Karua doesn't take alcohol. Martha Karua is the one person who believes in rule of law. Na ndio sababu unapomwona, because she is very principled, unaona hata wakati aliingia pale ni kupiga BBI because she believes in principle. Sio mtu ambaye anafikiria, anaamka anasema tutafanya hivi, anafanya mambo kulingana na vile sheria zinavyosema. The other issue is that she's going to bring women votes, kwa sababu kama unavyoona ana uungwaji mkono mwingi sana at 75% of the opinion poll, ni kuonyesha kwamba watu wengi, wanawake wengi watampigia kura, and this is something that Baba should be very much proud of. Jambo lingine ni kwamba ukiangalia utaona kwamba she brings honesty. She's very honest. She doesn't beat about the bush. Sio mtu ambaye anadanganya na piga vichaka pale akisema hivi ingekuwa hivi itakuwa hivi. Ni mtu ambaye akisema hivi kwake, sio mtu ambaye anahubiri maji na kunywa divai like William Samoei Ruto, kwa sababu Ruto is one person who preaches water and drink wine. Unapoangalia utaona kwamba and on the other level she has brought Ruto's match in Azimio. It's like unajua Ruto deserves somebody who is no nonsense, somebody ambaye who is very eloquent. And in a debate, I think Ruto would be asking for popcorns at atafute popcorns kwa sababu he can't beat nani, Martha Karua when it comes to debating. The other issue is that she brings experience. Huyu ni mtu ambaye ana umilisi, ana ujuzi mwingi wa kuongoza serikali, ana umaarufu mwingi. She has been an advocate, she has been a magistrate, amewahi kuwa minister for justice, na kwa hivyo anajua mambo mengi kuhusu serikali. So that experience is the one that is lacking in Ruto's running mate, kwa sababu akileta, tuseme kwa mfano ameleta Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro doesn't know anything about governance. He doesn't know anything about statecraft. Tuseme kwa mfano ameleta Rigathi Gachagua. The other than having a DO who was very ruthless, hakuna mengi ambayo analeta. But when you look at Martha Karua, she brings that experience that Baba desperately need. Unapoangalia jambo lingine ni kwamba he is a reformist. A reformist ni mtu ambaye anatakikana sana katika wakati kama huu, considering that Baba will be just one term president and we need to do a lot of reforms, and this is the best person now who will be bringing the reforms that are badly needed in the Baba's government. Jambo lingine ni kwamba she brings respect in the community of nations, kwa sababu unajua nchi ya Kenya imepoteza umaarufu wake, imepoteza heshima zake zote kutokana na ufisadi, kutokana na wizi wa mali ya umma, kutokana na kashfa nyingi ambazo zimekuwa pale. Lakini sasa ukimwangalia tunaona ya kwamba kwa sababu ni mtu ambaye ataheshimika, ni mtu ambaye anaheshimiwa na watu wengi, tunaona kwamba ataleta that respect that is badly needed in our country. The other things that she brings is good governance. We need good government. We need good governance. That is something that you don't expect a hyena like to be fair to when it comes to leading the country. Kwa sababu unapoangalia watu kama Rigathi Gachagua, watu kama wengine, ukiwapata utapata ya kwamba watakuwa wanaweza kuleta mambo mabaya sana, na vile ambavyo inaweza kutokea ni kwamba mambo mengi hayafai hata kidogo. Na jambo lingine ambalo linajitokeza, this person is one person who is incorruptible. Sio mtu ambaye anaweza kuiba mali ya umma, sio mtu ambaye anaweza kuleta mambo ya corruption. So the thugs of corruption, the corrupt guys, you better start looking for where to hide, kwa sababu Martha Karua is coming. This is your host Gachie Skyman, the tallest man in Black Africa. And if you have joined this channel for the first time, kindly subscribe, hit the red button, hit the bell so that anytime you upload a video, YouTube will always notify you. And have a great afternoon.